Inaishia.
Bosi, acha nikae hapa nyuma.
Wangapi wanamkaribisha Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha Dr. Stephen Kalonzo Musyoka? Wangapi wanakaribisha Simba ya Mount Kenya Jeremiah Kioni? Ledama Olekina? Nikisema Azimio nijibu inawezekana. Azimio! Azimio! Selekta wachilie hiyo hiyo. Shikilia. Wangapi wanakaribisha Baba Mlolongo? Mheshimiwa Makao, karibu.
Haya. Mlolongo mpo? Si mnipatie Azimio, nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio! Azimio! Bas, leo tumekuja hapa. Mimi niliwauliza bei ya mkate imepanda chini ama imeenda juu? Fare imeenda chini ama imeenda juu? Imeenda wapi? Maafisa mmepata pesa ama Maasla mnalipa kodi ama mulipi? Akina mama wanalipa taksi ama walipi? Na sasa baba aliwaambia akikuwa president atawapatia 6,000 kila mtu. Wangapi walipatia baba na mama kura zao? Wacha nione. Na sasa nyinyi mnasema tulishinda. Ushindi ulienda wapi? Ulienda wapi? Munaelewa? Munaelewa? Leo hii baba amekuja hapa akiwa na baba wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuja kusema asante sana kwa kuwapatia kura, na wamekuja hapa pia wawaelezee mahali nchi ya Kenya inaelekea. Wamekuja hapa kuelimisha, wamekuja hapa kuwaambia ni vipi tutaenda mbele. Niko na waheshimiwa ambao wameandamana na vinara wa Azimio. Niko na waheshimiwa mpaka huko chini, nilikuwa nataka wakuja wapande kwa hii roli.
Lazima babu.
Kama wewe ni mheshimiwa, tafadhali panda, ama kama utaongea mahali huko, tuendelee hivyo. Na mimi naanza na yule yuko karibu. Wangapi mnakaribisha Babu Owino hapa? Haya basi, nataka upatie Babu Owino mic asalimiane.
Huyu ni Mkamba.
Nani karibu sawa.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Leo hii tumerudi hapa Mavoko na tunataka kuelezea wananchi wa Mavoko, gharama ya maisha saizi iko juu kabisa, si ni kweli? Tuliambiwa unga itarudishwa chini, imerudishwa haijarudishwa? Tuliambiwa elimu itakuwa bure, imekuwa bure haijakuwa bure? Tuliambiwa bei ya unga itakuwa chini, na saizi bei ya unga iko wapi?
Iko juu.
Bei ya mafuta taa iko wapi? Iko juu. Bei ya kila kitu ziko juu. Kwa hivyo wiki ijayo, next week, tunafungua bunge. Tukirudi kule, sisi tunaenda kuwapigania bei za vitu zote zirudishwe wapi? Bei za vitu zote zirudishwe wapi? Na hii serikali bandia, hii serikali bandia ya Ruto na Gachagua, tunataka kuelezea that we will never lose the sight of a gazelle for a dashing squirrel. Hiyo ni sawa? Na naambia baba na viongozi wote, it is time for us to stop singing and start swinging. Si ni sawa? Asanteni sana.
Haya, haya, tusalimiane, tusalimiane wote, tusalimiane wote. Hebu mniambie leo, ni wangapi wenu walinunua mkate leo? Si ninyi wote mnalipa kodi leo? Ni wangapi wanakunywa maji kila siku? Mnalipa kodi. Ni wangapi ambayo wako na watoto ambayo wamebaki nyumbani? Nataka kuona ni wangapi wameweka watoto ambao wamebaki nyumbani, ambayo mmekosa karo. Kama baba angekuwa rais leo, watoto wenu wote wangekuwa wamepata pesa ya kulipa shule. Ni wangapi ambao hawana pesa leo, walikuwa wanatarajia shilingi 6,000 mfukoni? Ni wangapi? Hebu inua mkono. Ni wangapi? Ni nyinyi wote. Kama baba angekuwa ndiye angekuwa huko, mngekuwa na hiyo pesa leo. Wacha niwaambie, hii serikali ambaye imenyakua hii kiti ni serikali ambaye inawanyanyasa. Bei ya vitu imepanda, unga imepanda, sukari imepanda, karo ya shule imepanda. Wanasema pia ile mali yote ya umma kama Kenya Pipeline ambaye ndio security yetu ya Kenya, mafuta yote ile ambayo inatoka hapa mpaka Busia, wanasema wanataka kuuza wajinyakulie. Mtakubali hiyo?
Mtakubali hiyo? Sasa hata niwaambie, hii vita ni vita ambaye ni yako. Ukiona baba anasimama hapa apigwa na jua, ukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anasimama hapa anapigwa na jua, si kwa sababu yake, ni kwa sababu yenyu, watu ambaye wako chini, watu ambaye wameumia. Na sasa imefika wakati ile tutaacha kuwa ignorant, tuache kuwa ignorant, tusimame tupiganie haki yetu. Mimi nataka kuona kwa mkono ni wangapi wako tayari kupigania haki yako. Kama umechoka na maisha venye ikoenda, sasa fungua masikio. Kesho wanataka kubadilisha sheria ili Ruto peke yake achague IEBC Chebukati wote. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Ile shida yote niko nayo hapa, acha niwaambie. Walipoingia, kitu ya kwanza kufanya ni